Ukiota ndoto uko uchi au ukajiona ndotoni uko uchi, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, na ndoto ya namna hii watu wengi wamekuwa wakiota ndoto ya namna hii, wanajiona wako uchi au wanatembea uchi. Kwa siku leo nitakwenda kukupa tafsiri ya ndoto hii. Yamkini ukamuona mtu kwenye ndoto akitembea uchi, yani namaanisha pasipokuwa na nguo yoyote. Yamkini labda wewe unajiona uko kwenye eneo fulani au uko mbele za watu, lakini unajiona uko uchi. Unajiona uko uchi peke yako. Wengine wana nguo lakini wewe unajiona uko uchi, au ukajiona kwenye ndoto unatembea uko uchi. Je, ndoto hii huwa ina tafsiri gani? Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, tafsiri ya ndoto hii ni ipi? Watu wengi, na wako watu ambao wamekosa amani kwa sababu ya ndoto hii. Leo nitakwambia unapoota ndoto uko uchi au unatembea ukiwa uchi, au ukimuona ndugu, jamaa, rafiki au mtu unayemfahamu ukamuona yuko uchi mbele za watu, je, ndoto hii huwa inaashiria vitu gani? Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, tayari tumeshafundisha masomo mengi sana ya ndoto pamoja na tafsiri zake. Tayari tumeshafundisha tafsiri za ndoto mbalimbali, tumeshafundisha na pia yale mafundisho tumeshayarusha kwenye channel hii ya channel yetu hii. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia zile tafsiri za ndoto mbalimbali. Yamkini una ndoto labda unatamani kuuliza kwenye comment, unaweza unatamani kuuliza, lakini kumbe hiyo ndoto tayari umeshaifundisha. Unaweza ukafuatilia kwanza zile tafsiri za ndoto mbalimbali, ukaangalia ndoto ambayo umeiota pamoja na tafsiri yake inamaanisha nini, kwa sababu tumefundisha tafsiri nyingi sana, tafsiri za ndoto nyingi sana tumeshafundisha na tumeshazirusha tayari kwenye channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Kwa hiyo kama ndio mara yako ya kwanza na unatamani kujua tafsiri za ndoto mbalimbali, ni vizuri na kushauri ukapitia zile video uziangalie tayari ambazo tumeshazifundisha kwenye channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Unaweza ukapitia zile video mbalimbali ambazo zinaelezea ndoto pamoja na tafsiri zake ukajifunza vitu vingi. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza na bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ukifanya hivyo, hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Ukifanya hivyo tu utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kupitia channel yetu ya Nguvu ya Maono Media. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa na mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Fuatilia tafsiri ya ndoto hii mwanzo mpaka mwisho. Kuna jambo kubwa sana ambalo utajifunza na litakusaidia. Twende moja kwa moja. Ukiota ndoto uko uchi au ukajiona unatembea uchi au ukajiona unavua nguo mbele za watu, je, ndoto hii inaashiria kitu gani? Unapojiona unatembea uchi au unavua nguo mbele za watu, ndoto hiyo inaashiria aibu na fedhea zitakupata. Yamkini ukajiona upo kazini, ukajiona kazini uko uchi peke yako, ndoto hiyo inaashiria aibu na fedhea zitakupata kwenye eneo la kazi. Au ukajiona uko ofisini, maana yake ndoto hiyo inaashiria aibu na fedhea itakupata kazini. Kwa ukijiona unatembea uchi au ukamwona mtu anatembea akiwa uchi, ndoto hiyo inaashiria aibu na fedhea zitampata mtu huyo. Kwa ukijiona ya kuwa unatembea pasipokuwa na nguo, unatembea pasina nguo, ndoto hiyo inaashiria aibu na fedhea itakupata. Yamkini upo na watu ambao unawafahamu, upo eneo la watu, manake ndoto hiyo inakuwa inaashiria aibu na fedhea zitakupata mbele za watu. Au ukajiona kwenye ndoto au ukamuona mtu unayemfahamu kana kwamba yuko uchi, mtu huyo yuko uchi mbele za watu, ndoto hiyo inaashiria aibu na fedhea zitampata mtu huyo. Sasa baada ya kuota ndoto hii, ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye? Tunajua ndoto ni bayana. Ndoto ni bayana, na unapoota ndoto hiyo huwa inatokea. Sasa baada ya kuota ndoto hii, je, ni mambo gani ambayo unatakiwa uyafanye? Ni mambo gani ambayo unatakiwa uyafanye unapoota ndoto ya kuwa unatembea bila nguo? Tumesema ndoto hii huwa inaashiria aibu na fedhea. Sasa baada ya kuota ndoto hii, Baada ya kuota ndoto hii, au unapomwona mtu anatembea uchi kwenye ndoto, ukamwona ndotoni anatembea uchi, hana nguo, anatembea mbele za watu, sasa au wewe mwenyewe ukajiona unatembea mbele za watu ukiwa uko uchi, ndoto hiyo inaashiria aibu na fedhea. Sasa kitu ambacho unatakiwa ukifanye baada ya kuota ndoto hii, funga na kuomba, kataa, futa mipango yote ya shetani inayohusiana na wewe. Unabidi uombe, Unasema nakataa kila mipango ya shetani ambayo ameipanga kwa ajili ya kuniletea aibu, mipango ya shetani aliyoipanga kwa ajili ya kuniletea fedhea, na ikataa. Unapata muda kabisa kutosha, unasema ninakataa aibu na fedhea iliyopangwa mbele yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa aibu na fedhea kwenye kazi, ninakataa aibu na fedhea kwenye biashara yangu, ninakataa aibu na fedhea kwa marafiki zangu, kwa ndugu zangu, kwa jamii yangu, kwenye familia yangu. Ninakataa aibu yote na fedhea katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa aibu na fedhea kwenye jamii inayonizunguka. Ninakataa aibu yote na fedhea yote iliyopangwa juu yangu, ninaikataa katika jina la Yesu Kristo. Aibu na fedhea naikataa kwenye maisha yangu, naikataa kwenye eneo la kazi, naikataa kwenye eneo la biashara, naikataa kwenye maisha yangu, nakataa kwenye jamii yangu, nakataa aibu yote na fedhea, naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kuaibika kwa damu ya Yesu. Ninakataa aibu na fedhea. Kwa hiyo unahakikisha unapata muda wa kuomba. Lakini pia katika maombi haya unaweza ukasimama na kitabu cha Zaburi 22 na mstari wa kwanza na kuendelea, ambao neno la Mungu lasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? E Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Na wewe u mtakatifu, uketie juu ya sifa za Israeli. Baba zetu walikutumaini wewe, walitumaini na wewe uliwaokoa. Walikulilia wewe wakaokoka, walikutumaini wasiaibike. Lakini mimi ni mdudu wala si mtu, laumu ya wanadamu na mzaa wa watu. Wote wanionao hunicheka sana, hunifyonya wakitikisa vichwa vyao. Husema, umtegemee Bwana na amponye na amwokoe sasa, maana apendezwa naye. Naam, wewe ndiwe uliyenitoa tumboni, ulinitumainisha matitini mwa mama yangu. Kwako nalitupwa tangu tumboni, toka tumboni mwa mama yangu ndiwe Mungu wangu. Usiwe mbali nami, maana taabu i karibu, kwa maana hakuna msaidizi. Mafahali wengi wamenizunguka, walio hodari wa Bashani wamenisonga. Wananifumbulia vinywa vyao kama simba apapuraye na kunguruma. Nimemwagika kama maji, mifupa yangu yote imeteguka. Moyo wangu umekuwa kama nta na kuyeyuka ndani ya mtima wangu. Nguvu zangu zimekauka kama gae, ulimi wangu waambatana na taya zangu, unaniweka katika mavumbi ya mauti. Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizua mikono na miguu. Naweza kuihesabu mifupa yangu yote. Wao wananitazama na kunikodolea macho. Wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Nawe Bwana usiwe mbali, nguvu zangu, fanya haraka kunisaidia. Kwa hiyo unaweza ukapata muda wa kuomba kwa kutumia hii kitabu cha Zaburi 22 na mstari wa kwanza, ukasoma pia hadi mstari wa 31, ukasimama na kitabu cha Zaburi ukimwomba Mungu akuepushe na aibu na fedhea yote iliyoko mbele yako. Hakikisha unapata muda wa kutosha wa kuomba, usipuuzie ndoto hii. Ni matumaini yangu kuna kitu kikubwa ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe hii chini ya video hii ili kuendelea kupata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunayatuma kupitia channel yetu ya Nguvu ya Maono Media. Hakika huu ni mgodi wa maarifa. Lakini pia usisahau kushare link ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mungu akubariki wewe utakayetumia muda wako kushare link hii. Mungu akubariki katika jina la Yesu.